Nayo furaha kubwa. Kama wiki 3 zilizopita, wakati natoka kwenye kipindi cha watoto, naingia tu hapo konani hapo, ninasikia mama anasema can I prophesy, na sauti yake kama inavyounguruma. Nikasikia na mimi nywele zinanitembea and I was ready to receive the prophecy. Madam akanyosha, mama akanyosha mkono akasema, madam, unaenda kuwa na shule nyingine. Nikasema mama naye anafikiri kufungua shule nyingine ni mchezo. Maana nilivyoanza shule ya pale ilikuwa sio mchezo. Ninakuja kanisani, naleta na vipeperushi, ninatangaza, naomba wachungaji wanitangazie, natembea door to door. Yaani sina vifaa vya kuanzia ile shule. Wakaguzi wanakuja wananisumbua. Sasa mama anaposema shule nyingine, mama naye anaongea tu, maana anajua mimi ni mwalimu na tayari na shule. Hapa kupita wiki 2, nilikuwa nimetoka nimeenda kujaza kupeleka watoto, nasikia napigiwa simu ofisini, madam una wageni ofisini. Nikasema Mungu wangu, wamekuja wale wakaguzi tena, kama sio wakaguzi labda TRA, sijui. Nafika pale nyumbani nikakuta gari imesimama hapo nje. Sasa nikawakaribisha waingie ofisini. Mimi yule dada simfahamu, naye anifahamu, lakini amekuja na mzazi mmoja ambaye mtoto wake anasoma shuleni kwangu. Akaambia, madam, shule yako tumeisikia, tumesikia sifa zako zote. Sasa na mimi nina daycare, lakini kwa sasa hivi hali yangu sio nzuri. Nimewaza nani ambaye naweza nikamwachia hii shule akaendeleza, ikaendelea kuwa na sifa nzuri kama vile vile nilivyokuwa nafundisha. Kilicho click kwenye mind yangu kwanza, nikaona kama namuona mama anasema, can I prophesy? Madam, unaenda kuwa na shule ya pili. Kwa hiyo unawazaje? Akaniambia ningeona nije nikuzie wale watoto waje hapa shuleni. Nikasema ni sawa, lakini mimi kwanza sina hiyo hela. Pili, ukinuzia watoto wakiondoka mwaka huyo biashara imeisha. Kwa hiyo mimi ningeomba niendeleze pale pale ambapo upo, and then unipigie hesabu kwamba utanilipa nikulipe shilingi ngapi. Tukapiga hesabu, tukapiga hesabu ikaja milioni 5. Lakini mume wake akasema hapana, tumeamua hii shule tumwachie madam kwa moyo wetu wote, basi tukate nusu kwa nusu, atupe milioni 2 500,000. Na shule tayari ina watoto 24, ina walimu wawili, ina mpishi mmoja na mimi mwenyewe kama mkurugenzi. Na Butterflies pale nyumbani inaendelea. Sasa cha kushangaza, nikawa natembea tu na mtu kwenye maduka ya hardware, ananitambulisha kwamba huyu ndo madam wa Butterflies. Akaniambia, madam, naomba nikuamini, chukua hizi rangi, najua utanilipa ukatangaze shule yako. Kwa hiyo mkiona Butterflies pale imeng'aa na inapendeza. Na tayari sasa hivi ina watoto 73. Habari ya mwisho, samani, shuhuda wangu umekuwa mrefu kidogo, lakini na furaha iliyopitiliza. Furaha ya mwisho kabisa, so far I am the smallest bibi in town. Nimepata mjukuu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Epiana Grey Mwangonji. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda. Maana magumu niliyokutana nayo ni mengi. Hatimaye mpaka leo labda wewe nisipokuwepo. Kwa changamoto niliyokutana nayo siku ya tarehe 3 ilikuwa Jumamosi. Nilikuwa nimetoka chuoni pale naelekea kazini na mwenzangu alipigia simu, njoo tuangalie huko kazi. Lakini katika safari yangu nilipofika Kabwe kulikuwa kuna trafiki wengi sana, lakini gari ilikuwa imeshindikana kusimama, ambazo ni daladala ambazo ni coaster. Ikawa imetokea bajaji. Ile bajaji wakaniambia, mtoto unaenda wapi? Nikamwambia naenda Uyole. Wakaniambia na mwendo ninakoenda twende. Kweli katika kupanda ile bajaji nikakuta mle kuna watu watatu.
Mmoja dereva na watu wawili wamekaa nyuma. Nilipokuwa nimeingia katika kutembea, nafika mitaa Sali, mimi nikawa mmoja akaniambia, akasema naomba ukae hapa na kuna mtu ndani muagizie begi. Kweli roho yangu kweli haikusita, ikabidi nikae pale katikati. Nilipokaa katikati, mmoja akaniuliza, umeshika hiyo simu aina gani? Nikamwambia ni Samsung. Akaniambia la, dogo upo juu. Nikasema hapana, ni maisha kutokana na jinsi sehemu penye nipo. Kumbe upande wa pili huyu anaponiongelesha, huyu mwingine anafungua begi langu. Ile begi nilikuwa nimebeba vifaa vya kufanyia kazi. Akawa ameniwekea madawa. Hatimaye roho yangu ikawa imeshtuka. Mfukoni nikiangalia nina simu ndogo na simu kubwa nimeshika mkononi. Ile simu ndogo nikaamua kuitoa nikaweka kwenye mfuko wa sweta. Nilipoweka wale walijua kabisa kwamba nimeshashtuka, nikakusanya vitu vyangu ikabidi nishushe ile zipu. Nafika mitaa ya nane nane hapo, ukimaliza hii gate kwa mbele mbele nikaona matrafiki. Ni mawazo yangu yote nikasema nikifika kwa trafiki naweza kusema nishushe. Na wenyewe wakawa wameshtuka. Kabla tujafika mitaa ya matrafiki pale hapa katikati panakuwa hamna watu. Wakasema sisi huko hatuendelei, tunakushusha hapa hapa. Kama hutaki tutajua tunavyokupeleka. Roho yangu ikaniambia shuka. Niliposhuka matrafiki pale mbele wakaniuliza, mbona vile unajiseti na ile bajaji iliyosimama pale inaelekea wapi? Nikasema sijajua, wameelekea tu dawa nazikuta hizi hapa. Wakaniambia ile bajaji ni ya majambazi. Na wakaniuliza umeshika nini? Nikasema ni vile vikaratasi nimekuta wameniwekea kwenye begi. Wakaniambia vitupe. Na nilipoondoka, nashukuru Mwenyezi Mungu, ni misukosuko mingi sana ambayo nakutana nayo katika maisha yangu. Lakini nimeamini kuomba kwangu Mungu kuna mambo mengi sana ambayo nasaidiwa. Bado kuna wakati mwingine nikakata tamaa nikasema kuomba kwangu kwamba ni bure. Nashukuru hata mama yangu aliponiunga mkono, ameniambia mwanangu, nakuomba ukatoe shukrani kwa kidogo kilichopo. Nashukuru kabisa, Mungu awabariki.
Jamani, uso kwa uso bado inaendelea, lakini Mungu yuko kazini. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili aliyofanya. Haleluya. Nafikiri mchungaji alisema hapa karibu ni mwezi umepita ile uso kwa uso, lakini naona shetani bado anajaribu kupita, lakini bado Mungu yuko upande wetu. Hebu tumshangilie Mungu kwa haya aliyoyafanya. Kama kuna mwingine amesahaulika, hakuna anayesemesha, basi niwashukuru, niwaachie sasa wanasifa, tuendelee. Karibuni.